Odi. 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 Shem. Asante. Bila shaka mdogo wangu yupo ndani, maana nikiona baisikeli yake hapa najua tu yupo.
Hapana shemeji, hayupo, amepandisha huku kwa mzee John kunywa kahawa.
Aha, nilikuwa nikimuhitaji, akirudi mwambie nilikuwepo.
Sawa shemeji.
Kuna sehemu naelekea, nahisi tutaonana.
Haya, asante.
Haya, bye shem.
Haya.
Ah, karibu mdogo wangu. Karibu.
Asante. Shikamoo kaka.
Marahaba, ujambo?
Sijambo.
Za huko utokako?
Nzuri. Wifi yupo?
Ah, wifi yako takriban wiki mbili amesafiri, amepata ka safari. Karibu ndani.
Ah ah. Sijaja kukaa. Maana kuna jambo limenileta.
Jambo gani hilo?
Mume wangu ni mchawi.
We, acha upumbavu. Na usije ukarudia tena kuongelea mambo ya kishirikina nyumbani kwangu.
Na ninakuhakikishia kweli kuwa mume wangu ni mchawi, na aliniambia kuwa uchawi wake amerithiwa na babu yake.
Nitaaminije?
Twende nyumbani.
Karibu mwanashemu.
Hakuna cha karibu. Mdogo wangu anakuja nyumbani akilia kuwa wewe ni mchawi, na ni kweli wewe ni mchawi.
Ala, kumbe unaongea maneno haya ya kipuuzi. Fuatia maisha yenu, msifuatie maisha yangu.
Kaa ukijua utakaa na dada yangu.
Kaka, umeona? Umeona?
Kiukweli mdogo wangu nimejionea leo. Na kaa ukijua siku mdogo wangu akirudi nyumbani analia kwa ajili ya uchawi wako, sisi nyumbani hatujamchoka, na simu itakuwa moja tu, tunakuja kumfuata mdogo wetu. Mdogo wangu, mimi narudi nyumbani.
Haya, asante kaka.
Ala, kwa la zako. Nitakufanyia kitembele hujawahi ona. Nitakufanyia vita ni vita mura. Kwa ndugu zangu wawili uliowapeleka sawa? Sawa. Nakupa dakika hizi, dakika mbili. Nataka ndugu zangu uliowapoteza sawa. Naenda.
Mke wangu! Mke wangu! Mke wangu!
Abema. Nini?
Mke wangu, nilichokutana nacho kule Katoke kanitokea ghafla.
Katoke?
Ndiyo. Na maneno aliyoniambia yamenichanganya kabisa.
Kakwambiaje kwani?
Kasema eti nirudishe watu wake niliowapoteza, sijui ni watu gani.
Watu wake?
Ndiyo.
Ina maana ile siku alivyosema yeye ni gwiji wa magwiji hapa kijijini, alikuwa anamaanisha?
Inawezekana.
Hapa. Huyu hapa.
Alafu wewe nakuonya uonyeki. Acha nikufanyie advertise.
Majirani, mke wangu! Majirani! Majirani! Majirani, mke wangu! Majirani! Buta! Kachabuta! Kachabuta!
Nini shida Bashir?
Kachatu kampoteza mke wangu kwa njia za miujiza.
Kampoteze mke wako?
Ndio. Huyo hapa.
Malkia, mbona napatwa na wakati mgumu? Naomba unisaidie Malkia. Naomba msaada wako Malkia.
Shika kibuyu hiki, kina nguvu za kutosha. Nenda kapambanie kijiji hiki.
Mizimu ya mababu na mabibi, nipo kwenye ibada hii nikiwa naamini mnakisikiliza kilio changu. Mmenipa kazi nzito, mmenipa mzigo mzito ambao unanishinda kuubeba. Niongeze nguvu, maana maadui wangu wana nguvu kubwa.
Kaka. Kaka. Kaka, nimerudi. Yote yaliyonipata nimejifunza kaka.